Wa Mahakama Kuu uliotamatisha mchakato mzima wa BBI wametumia dhana ya muundo wa kimsingi wa katiba kukosoa uamuzi huo.
Walalamishi hao wakiwemo mwanasheria mkuu, kamati kuu ya mchakato wa BBI na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga walihoji kwamba katiba ya mwaka 2010 haikujikita kwenye muundo wa msingi na vifungu ambavyo haviwezi kubadilishwa.
Rufaa dhidi ya uamuzi wa Mahakama Kuu uliamua kwamba mchakato wa marekebisho ya katiba chini ya mpango wa BBI ulikuwa kinyume cha katiba uling'oa nanga kwenye mahakama ya rufani hii leo. Walalamishi kwenye rufaa hiyo wanapinga dhana kwamba katiba ya mwaka 2010 imejikita kwenye muundo msingi na vifungu ambavyo haviwezi kufanyiwa marekebisho chini ya mchakato wa BBI. Mwanasheria mkuu pia anapinga uamuzi wa Mahakama Kuu uliomwondolea rais hifadhi ya kutoshtakiwa na kwamba hawezi kuanzisha mchakato wa kurekebisha katiba. Mwanasheria mkuu alitaka mahakama kufafanua ni vifungu vipi vya katiba ya mwaka 2010 ambavyo haviwezi kufanyiwa marekebisho. Nao mawakili wa Raila Odinga walihoji uelewa wa mahakama kuhusu ushirikishi wa umma na jinsi unavyopaswa kutekelezwa.
It is simply a call to this honorable court for the restoration of the people's sovereign will. Through our appeal, my ladies, my lords, we invite this honorable court to affirm the Constitution as enacted by the people of this great republic.
And if ever the court thought about context and about what the constitution making was all about, it was to provide a lasting peace and a form of governance that would create a truly democratic and just society that abided by the rule of law.
Walalamishi pia walitoa hoja kuhusu uwezekano wa kila swala kuwa na swali moja wakati wa kura ya maamuzi. Maswali mengine yaliyoibuliwa ni pamoja na idadi ya makamishna ya Tume Huru ya Uchaguzi wanaohitajika kutoa uamuzi wa kuwepo kwa muundombinu mwafaka wa kukusanya sahihi. Na kulingana na wakili mkuu wa serikali Kennedy Ogeto, kumeweza kuwa na majaribio 22 ya kujaribu kurekebisha katiba ya mwaka 2010 na hivyo basi wito wa mwananchi unafaa usikike. Wanaotarajiwa kuwasilisha mawasilisho yao baadaye ni mawakili wa Rais Uhuru Kenyatta na Tume ya Huru ya Uchaguzi.